Ishara mnaofundisha watoto, kumbukeni tulianzia ile inaitwa inculturation, ndio ilifanya tukaweza kuingiza hizo rhythmic dancing kwa kanisa. Sio kwamba tulileta sasa mawale wanaocheza siku hizi ngoma za kisasa, ile wanavyocheza vile tuliona juzi kwa TV, sio tunaleta hapa. Hata mimi najua kucheza, si unaona najua katika, lakini natakiwa nikatike hapa kwa altari ya misa. Tukiwa pale na mafadha, tukiwa kuna relax, sinaita Father Patrick, Patrick katika, anakatika kidogo, alafu ananiambia askofu, hata wewe katika kidogo, nami nakatika kidogo, si ndio namna hiyo? Lakini kwa kanisa hapana. Kwa kanisa ni ishara ya heshima, na hata mikono tunapotembea tunaonyesha Mungu heshima, na ndipo ninaona mnaelekeza hiyo njia. Lakini nilikuwa nataka kutwanga kidogo, kwa sababu hapo ndio tunateleza. Watoto wetu tufanye wakue roho. Nia, lengo ni wakue kiroho. PMC tunaendelea tukishika kwamba si muungano wa wachezaji ngoma wa kanisa. Mbona mwanyita? Si kwamba watoto wetu tunawafundisha kudance. Hiyo sio lengo la PMC. PMC haina dance mahali. Ukiangalia kwa ile orodha ya masomo ya ile kitabu, utapata siku ya kusoma dance. Lakini wakati mwingine inaonekana kwamba tunaweka, tunatilia maanani, tunaweka kama hiyo ndio jambo muhimu. Na hiyo sio muhimu. Ni hapa. Wacheni watoto waje kwangu wanizungumzie. Ndio maana hata katika liturgical dance lazima tuwafundishe kusali wanapomchezea Mwenyezi Mungu kama malaika. Wawe wanasali. Yaani hata ishara wanayofanya iwe ni ishara ya kusali, ya kuheshimu, ya kuabudu, ya kufurahia, sio ya kujitangaza na kujiona. Wakati mwingine wanakuja na Bible procession, hata hawajui Bible iko wapi. Hadi wanakuja hawana mahali ya kupatia. Wanaanza ibada ya misa wanakwama pale, hawaendi mbele, hawaendi nyuma, wanakwama kwa sababu ni wakati wetu wa kukutubuiza watu.